Fanya ni kwamba sasa hivi kwamba wakandarasi wale wamerudi site, na ukienda kuangalia tofauti na kipindi kilichokuwa kimepita cha wiki mbili tatu, na sasa hivi ukienda matenki mengi sana kazi inaendelea kufanyika, na katika matekeo mengi sana wakandarasi wako site. Na katika hatua ambazo za kuweza kufanya zilizopo kwa sasa ni kuona kuweza kukamilisha kwenye kile chanzo cha maji, ili chanzo cha maji kitakapokuwa kimeweza kukamilika na vioski vingine vilivyokuwa vimekamilika na matenki yanaendelea, waanze kuanza kusambaza maji kwenye maeneo yetu. Na katika hatua zilizopo kwa sasa, jitihada kubwa sana zinawekwa kwenye mlima ule wa Mazizi, kwa sababu ndio mlima mkubwa ambao utakakuwa unapokea maji, tenki kubwa la maji kwa wananchi. Lakini tukasema wakati tukienda kwenye hizi hatua tunazoenda nazo kwa sasa, ni lazima sasa jitihada ziweze kufanyika kwamba vile vioski vilivyopo watu waanze kupata maji, lakini maji haya tena yanatoka kwa mgao, yaanze kutoka kwa mgao kuweza kuyagawanyisha kwamba leo maji yataenda Kiwangwa, leo maji yataenda Chalinze, leo yataenda Ubena na Miono. Yako maji yanapatikana, lakini si kwa kiwango kile ambacho watu wanahitaji, na yote ni kutokana bado ujenzi bado unaendelea haujakamilika. Kwa imani yangu tu kwamba wananchi tuwe na subira. Sisi sio kwamba tumekaa tu au serikali sio kwamba imekaa tu, sisi wenyewe kwa sababu tulienda kufanya hicho kikao cha kuuliza kwa nini tatizo la maji bado linaendelea na nini kifanyike ili kuweza kufanikiwa. Wakandarasi kwamba wizara ikawa imekubaliana kwamba sasa watu wa DAWASCO washirikiane moja kwa moja, wawepo site na wao wakandarasi na mkandarasi mshauri, kuhakikisha kwamba ikasi ya maji inaendelea ili wananchi wapate huduma. Kwa sababu yote ya yote, hata tuzungumze vipi, hatua ya mwisho mwananchi shida yake apate maji. Ndio shida mwananchi. Mwananchi hataki kujua kuna mtambo mbovu, hataki kusikia sijui kuna jambo gani, anachohitaji maji yapatikane. Na serikali imechukua hiyo hatua ya kuona kwamba sasa ni kuona kila hatua kwenye mkwamo wa kutafuta ufumbuzi ili maji yaweze kupatikana. Kwa hiyo hata hivi nikienda kuna baadhi ya maeneo naona maji yanatoka kidogo tofauti na ilivyokuwa ile mara kwanza. Haijafikia kwamba kukizi mahitaji kama watu walikuwa wanakusudia, lakini maji angalau watu wanaanza kuyapata. Lakini bado tunayo shida, lakini serikali imeshaanza kuchukulia hatua. Lakini pia ni moja njia nyingine ya kupunguza hiyo ni mradi wa maji unatoka Ruvu kuja Chalinze mpaka Mboga. Nayo ziko hatua sasa hivi zinazoendelea kwamba kuweza kuendelea na ule ujenzi. Watakapokuwa wanaanza huku na mradi wetu kunaanza, kwa maana tukipata maji ya kutoka Ruvu kuja mpaka Chalinze itapunguza adha, kwa maana yale maji yanaonekana machache yanaweza kuenda upande wa pili kule ambapo mradi wa Ruvu utakuwa bado haujafika. Kwa hiyo wananchi watambue kwamba viongozi sisi tunafuatilia, lakini katika kufuatilia ufumbuzi wa jambo lolote mwananchi apate maji, na akipata maji mwananchi atasahau kila kitu, na uweze kuona kwamba changamoto tulionayo kwamba tukiwa na jambo watu wanakuwa tunasahau, lakini ikitokea changamoto ndio itakayokuwa nakumbukwa, na hakuna shida kubwa kama shida ya maji. Lakini serikali inaendelea. Ukienda hata pale Chalinze sasa hivi pale wanaita Kibiki, liko tenki sasa hivi watu wako juu, mpaka jana kwa sababu nilikuwa nipita pale, wako juu wanaendelea na ujenzi, ambao kipindi hicho tulichokuwa kabla ya kikao kile palikuwa hakuna watu kabisa pale wakiwa wanafanya kazi, lakini ukienda Mazizi pale wako watu wanaendelea na ujenzi. Kwa hiyo sasa hivi kwamba vioski tulichoambia katika maeneo yenye vioski ni vyema sasa wakaanza kufungua. Na sisi tumewaambia kama madiwani, mkuu wa wilaya kwamba watupe orodha ya vioski vilivyokamilika ili wananchi tuweze kuwajulisha vilivyojengwa hivi na vilivyobakia ni hivi. Lakini pia tu watupe na watu kwamba leo zitakuwa sehemu fulani na sehemu fulani, ili na sisi tuwaambie wananchi watambue katika maeneo yao.